Kuwa mpole. Mimi naweza tu kuambia hivyo, kuwa tu mpole na utulie, usiende mbio na usikimbie sana kufikia mtu wako mbele. Enda na spidi yako na usifanye kitu kwa sababu ya mtu fulani anafanya, na usifanye kitu kukombea ati sijui nini. Wewe fanya kulingana na uwezo wako. Sasa management haikuwa fiti sana, kulikuanga yani na vitu mingi zenye yani huwezi understand. So from there nilireachiwa na kampani ya TruekTV.
Oh. Guys, welcome to Kitosmartke's channel. This is an official channel. Here we start a new things, something like kujua maisha ya watu, sijui nini. But leo najua kuna kitu itawashtua sana. I have a very wonderful and a beautiful visitor here. Watu wengi mnamuonanga, najua mnamjua, hata mimi hamjui sana. Yeye ndo mnajua sana. Mnamjua tu jina, sitaki nimtaje jina kabla hajaingia, but hamjui maisha yake ilianza vipi hadi penye alifika, hamjui maisha gani amepitia. So ndo nataka tujue life history yake, tujue wapi alianzia hadi akafika hapo. Yeah, and then I thank God huyu mgeni nimeleta ndiye alifanya pia mimi nikaanza kujua story na YouTube and so far kitu kama hiyo. Sa, hey, cameraman, simuonyeshe kwanza. Watu weka hapo makofi makofi, wajue ni mgeni gani aka hapa. Mse mnajua anauanga look ndugu yangu.
Jambo Mofa.
Karibu ndugu yangu. Eh.
Mofa umenikaribisha kwa wengi sana.
Watu watashangaa channel ni ya jina yako, lakini mbona mimi ndo na host, waambie mimi ndo na manage.
Mofa ndo ana host. Oh, by the way, it's an official channel yenye itakuwa inafanya stories. Tunaweza kuwa tunaweka huku vitu kama pranks, nini, a lot of things, yani kama vitu kama hiyo family issues.
Nini yeah, family issues, mtu kama ako na shida nini anatureach, tunamuinterview maisha yake,
Tuna interview hapa kila kitu venye iko.
na mtu kama ako na business kubwa, vitu kama hizo tunamuinterview alifika aje hapo. Yaani ni channel itakuwa inafunza mtu, kama tupate mtu ako na hardware ni imesonga, tutajua ilisonga ndio ikafika hapo aje.
Just to give idea to mtu mwenye pia upcoming kufanya hiyo job.
Idea ya kufanya kitu. Sasa ndugu yangu, kabla niongee kitu, utawaambia watu kitu hapo kidogo.
Naam. Mimi kwa majina mimi naitwa Kito. Wacha niwaambie leo majina yangu naitwanga Alex Kini Barasa. Alex Kini Barasa aka Kito. Kito is an hii ni jina ama hiyo ni maswali utaniuliza, but mimi naitwa Alex Kini Barasa. Here I'm not Kito, I'm Alex Kini Barasa.
Yeah. Asante sana kwa kujua. Wala wanijui naitwa Maina Moffat Simiyu. Mimi ni Mluya, watashindwa Maina imetoka wapi? Wengine wengi wananijua kama Shy Boy.
Shy boy, yeah.
Yeah, Shy Boy. Kwa hivyo ndugu yangu, nafurahia sana wewe kufungua hii channel ndo tujue life ya watu, si life yako peke yake, but najua tutajua life ya watu wengi, sivyo?
Yes.
Kwa hivyo nataka tu tuambie venye ulianza kusoma. Nataka uanze na primary before tuna tusaidi na high school kidogo. Nataka utuambie life history yako ya primary venye kulikuwa, tunaanza step by step. Watu wajue penye ulianzia, ndio mtu ajue kumbe kufika penye ulifika si rahisi. Yeah, so tuambie tu venye ulianza kusoma, ama maybe ulikuwa unapiga walimu, tujue, ama ulikuwa lazima kukuwe na vitu kaa hizo, usitufiche, tuambie tu ukweli. Wale wakina Mama Rachel 1GB, akina Debbie Memo and so far, wajue maisha yako venye ulitoka.
Sasa okay, by that okay, mi as nimewambia mi kwa majina naitwa Alex Kini Barasa aka Kito. Na to be open, mimi nimezaliwa hii mtaa. Na asante sana umekuja mtaa yetu kunifanyia interview. Mimi nimezaliwa hii mtaa na kwa familia yetu mimi ni third born.
Oh.
Mimi ni third born. Si tuko na mademu wangapi? Third born kulingana na wenye najua, si tumezaliwa watu sita. I mean saba. Na mmoja hakuzaliwa kwa familia yetu, alizaliwa nje. So I'm the third born, but tukienda kwa mamangu I'm the second born. Sasa umenielewa?
Nakupata.
I'm the second born. So tuko maboi wanne na wasichana ni wangapi?
Wawili.
Wawili. But tukienda on another tuko wasichana ni wangapi?
Watatu.
Maboi tuko wangapi?
Watatu.
Wanne. Niko mimi, niko na brother yangu mkubwa anaitwa George, halafu mimi, halafu Marcus, halafu kuna Kevo, halafu Marcus mwenye anatusaidia kurekodi hapa ndo Marcus. Halafu tuko na sasa kwa madem tu, niko na sister yangu anaitwa Masi na kuna mwingine anajiita Purity.
Oh, nimewaona ona.
Sasa hao tuko, that is our family.
Watawaona baadaye, wasijali.
Hata mpaka tuko na, usijali, niko na ango yangu hapa hivi, tutaongea naye baadaye. Sa from there, mi nimezaliwa nikiwa hivyo.
Yeah.
Wengi wanatamani kujua sana my age. I'm 26, I'm 25 turning 26 very soon. Na through that process, mimi nimesomea shule inaitwa Chenjeni Primary School. Here.
Ulinionyesha pale.
Nilikuonyesha shule iko pale inajiita Chenjeni Primary School. Another shule ingine nimesomea shule inajiita na Maondo. Nikatoka pale nili repeat for good years.
Kumaanisha shule hukuwa unashika kitu ama mbona ulirepeat? Ndugu yangu, pia ulirepeat.
Kulikuwa na mwalimu alikuwa anataka tu ni repeat. Sasa ananifanya class monitor, class monitor kwa kila mwaka.
Wewe ndio unaandika noisemakers.
Mwalimu ananifanya class monitor, class monitor. Hata achana si noise makers. Yaani alikuwa amenizoea tu ananifanya class monitor for 4 years. So mimi nikafika mahali nikamwambia ni aje mwalimu, mimi nataka ni transfer shule. So kuna shule nilitransfer nikaenda ndo nikajaribu sasa ndio shule nika pick up nikaingia form 1. Ilikuwa inaitwa shule na Maondo Primary School.
Na Maondo Primary School.
Na Maondo Primary School. So from there, Nimesomea na Maondo for only 2 years.
Majina iko.
It was 2 years, class 7 na class 8. From there nimejoin St. Anthony's Boys High School, Sirisia. Hiyo shule inatambulika, it was a single school and a boarding school. Hapo nimesoma soma, nikasoma masomo yangu ya high school nikamaliza. So from there si kuendelea ahead na masomo tena. Mimi ni mtu wa form 4 leaver, not form 4 dropout, a form 4 leaver.
Yeah, form 4 liva ndugu yangu, kuna kama ni siri utatuambia na kama si siri utatueleza. Form 4 mbona ukuenda campus ama ulianguka ndugu yangu?
Si kuanguka kulingana na mfuko na mapato ya mzae. Aliona hakuna haja huyu mtoto aendelee kusoma. Wacha kina Purity wasome, sasa sister yangu mdogo.
Oh.
Wacha wao wasome hata saizi.
Ama aliona maybe utoke uende upate kakitu wasaidie.
Ndio hiyo sasa. Akaona huyu kijana ni msukume mali.
Oh.
Sasa my life history ya mimi sasa kupatikana kwa YouTube sasa hivi venye naongea hivi. Bro, nilianza kuwa DJ.
Hey, ndugu yangu. Kumbe wewe ndio
Chiki chiki chiki. Nilikuwa na spin.
Salima wa mama hizo.
Kwanza hapo wimbo yenye ilikuwa ina trend si Salima wa mama, sio hiyo. Kuna ngoma ilikuwa ya Diamond inaitwa Mdogo Mdogo. Unajua Mdogo Mdogo ya Diamond? Hey.
Sijui. Hebu tuimbie kidogo ndugu yangu.
Ati nimetulia tulia bara na viziwani.
Oh.
Sijui nika wendo ma namba wani.
Natamani nikupe na ndugu yangu, simamia hapa.
Natamani nikupe ila sina. Ngoma zilikuwa zinachuna hapo hiyo wakati. Labda ukiangalia wakati mwingine kulikuwanga na hizi ngoma za Mavoko, Rich Mavoko. Wendo pacha wangu murithi zilipendwa bori.
Zikina akina mbo. Kuna wimbo fulani Rich Mavoko aliimba ile wakati jua ati nini sijui samaki sijui nini, something like that.
Hapo za Mavoko ndo alikuwa wanawika kina Diamond Platnumz hapo wanatoa kina Salima kina nani. Mwili unatamani ingalikuwa kitabu fungue usome chinzi ga.
Ufungue.
Sasa hapo ndo zilikuwa hapo DJ nilikuwa na spin kuspin ndugu yangu.
Hey!
Sasa nilikuwa napiga DJ wa matanga.
Oh.
Tunafukuzana kwa hii kijiji yetu na matanga nini ya matanga matanga matanga.
Kumbe ilikuwa ya usiku hata wanaweza.
But there's this one guy called Job na DJ Kevo. That was my cousin. Wakanichukua nikaenda nikaanza kumix kwa club fulani huku Misikhu ilikuwa inajiita White House. Hey. From the White House nikafanya kazi ya kumix, nikamix, nikamix, nikamix pale. Sasa ndo nikatoka hapo nikakuwa na ndoto ya sasa kuwa DJ mkubwa. Nikasema wacha niende Nairobi.
Oh. Kaingia tao.
Nikaingia Nairobi town, niliendanga na slippers za red na trouser fulani hapa haikuwa ina, sister yangu alikuja akanichukua akanipeleka Nairobi.
Ile wakati najua mtu ilikuwa kwa na trouser mingi maybe mbili.
Mbili, alafu ilikuwa inaitwa polypotom. Ile trouser huku chini imepanu.
Inafunika kiatu.
Yeah, huku nikasilimu alafu ikifika chini na
Nimezijua. Sasa tunaita makolombo.
Colombo. Sasa hiyo wakati mimi nikafika Nairobi, nilienda kukaa kwa sister yangu. Sasa nikatoka pale nikajuana. Sasa unajua nilikuwa najifanya DJ. So nikafika hapo nikajuana juana na DJ tu hapo place inaitwa Kidhogoro karibu na Runda.
Togoro naijua.
Kidhogoro nikajuana juana, kuna jamaa alikuwa hapa anajiita DJ Jafua. Kuna ma DJ walikuanga hapo wadogo wadogo. One of my best DJs was DJ Jafua, DJ Wire. Kuna watu walikuanga hapo yani wa kidogo kidogo tu tukajuana.
Mkajuana nao kwanza.
Sasa pia mimi wakienda matangazo huko wananiita. So tuna mix na lapi Wananiita, wananiita, wananiita.
Mix kidogo.
Lakini life ilikuwa ngumu kwa hiyo place. Bro, nimaipiga story, nimaielezea mtu mwingine pale. Kuna story nilipikanga kwa channel yangu ya main channel pale. So nikafanya aje? Nikaona hii kazi haiwezi.
Haiwezi aje.
DJ hailipi, yani haina pesa.
Haina pesa kwa nini? Tunataka tuambie hiyo njia. Kwa nini haina pesa na ulikuwa unaenda u DJ? Kwani ulikuwa unalipwa, ndugu yangu?
Unajua DJ haina pesa cause DJ unahaiwa kwanza ndo upate pesa. Unaona?
Oh.
DJ usipokuwa na platform, yani ufanyiwe hiring, sijui uende umix wapi, sijui ndo ufanye nini, ndo ufanye nini, ndo ufanye nini, DJ haina pesa. You see, sasa haina pesa.
Haina pesa.
So from there, mi nikaona kama DJ haina pesa na mi sipati kitu kidogo, what I have to do, nitafuta another thing. So sikuwahi taka kuacha platform ya media. Nikaona nianze kufanya comedy.
Ndugu yangu, sasa hapo kwa comedy, hebu chukua salamu. Comedy nilifanya, ndugu yangu. Niliona mahali pia wamejaribu kufanya comedy, lakini comedy, ndugu yangu, mimi nilikuwa mbaya comedy.
Kwa comedy.
Ah, comedy nilikuwa mbaya.
Bro, nilianza kufanya comedy, sasa mimi ndio ule navaa mararu hivi, nguo zimeraruka raruka mbaya.
Wanaweza pea wageni kiti, anaitwa nani?
Eh, oh, eh.
Unaweza wapea kiti wakae huko nyuma. Mnaweza kaa huko nyuma.
Sasa nikaanza kufanya comedy. Wakati nimepiga comedy, mimi ndo nakimbizana kwa misitu huko Nairobi natafuta comedy, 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 comedy. I remember some watu tulikuwa tunafanya nao comedy. Kuna watu wengi tulikuwa tunafanya nao comedy. So life yangu ilikuwa kukimbia kwa ma comedy, comedy. Hey! Nikaona comedy nazo pia hazikuji sana. Juu nataka tu fan base yake, fan base yake.
But comedy ziko na market, but sema ni venye huko na management.
Sikuwa na management kitu ya kwanza, sikuwa na followers, I was just there.
Ulikuwa na jiforce.
Nilikuwa na force kitu kama kuforce issues. So kutoka pale nilikaona hii comedy nayo hailipi. Nikaruka kwa kitu inaitwanga interviews.
Oh, interview zenye mimi nafanya saa hizi.
Interviews kama hizi interviews, nikafanya interviews. So from nikifanya fanya interviews, kuna jamaa alinimonta wa Eastern TV anajiita Samaritan.
Oh, Sama namtambua.
Sama akaniambia, "Eh bro, naona unapiga kazi nini, na mimi natafuta director, natafuta nini, so kama tufanye kazi." Nikapiga piga kazi hapo kwa Samaritan, nikafanya Eastern TV, nikafanya Eastern TV like one year and a half. But sasa unajua kila mtu siku moja mtu utamani akae place iko fiti. So cause hata kama nilikuwa pale, but nilikuwa najaribu kuangalia nione mahali nitapata pata hivyo.
Iko fiti.
Ah. So nikiwa tu kwa Samaritan nikaendelea nikaendelea. So unajua nimeanza kupata ka platform kiasi.
Yeah.
Nafanya tu interview hivyo na niko pale nafanya interview.
Maanza kuona kuna ka opening kidogo kidogo.
Njia inaanza sasa, naanza kupata the way. Nimeanza kupata panga ya kukata nyasi za njia yenye napi msitu. Sasa nikiwa pale this guy called Mr. Pluto.
Oh, Pluto huyo kila mtu sasa anamjua.
Pluto akani reach kwa simu na huyu jamaa wake alikuwa anaitwa Dela na Kabdeng. Wakaniambia, "Kito ni aje, we know you are a good director. Why don't we tufanye kazi na wewe?" So nilikuwa nafanya Eastern TV, but tena nikipata chance nafanya wapi?
Kwa Pluto.
Kwa Pluto. Nafanya Eastern TV, nafanya kwa Pluto. So hapo ndo nilianzanga kupata ka platform kadogo kakugrow sasa.
Kwanza ku get skills fulani, una copy.
Ku get skills, oh, na copy, nafanya interview na copy.
Yeah.
Nafanya interview na copy, nafanya interview, nasoma how to approach couples, nini na nini na nini na nini na nini. Ah, mi nikaona hii kazi naweza.
Unaweza ukajiamini.
Naweza, naweza eh. So nikasema one day wacha pia mimi niingie street. Ninyoroshe testimony moja.
Moja.
Nikaingia street one day. Nikanyorosha couple moja safi, nikaona hii video nikicompare views za video zenye nimekuwa nafanya na hii video, ah, hii iko better.
Hii ilikuwa iko juu kiasi, kiasi ni ka high class ka, yani kuna ka difference fulani kana kupea morale.
Yeah, inapata views. Ka difference fulani. Nikaona oh, kumbe watu wanapenda mshene na vita. So pale pale nikatulia kwanza, nikatulia nikiwa tu pale kwa Pluto Eastern TV hivyo. So nikaanza ku give up cause pia niweka poa venye nilikuwa nataka.
Zinaendana.
I'm sorry to say this on the camera, but bila tuambiane tu ukweli. Sasa management haikuwa fiti sana. Kulikuanga yani na vitu mingi zenye yani huwezi understand. So from there nilireachiwa na kampani ya True KTV.
Oh. Yenye sahii pia mi nafanya kazi huko.
Nikapigiwa simu pale. Tukapatana, tukafanya meeting, tukaongea, nikamwambia it's okay. Pia mimi nilikuwa natafutaka na huenda Mungu ametuweka pamoja.
Kazi pamoja.
So hapo ndo nilianza kuwork na True KTV.
Like Mr. J, Director J, wakiwa hapo na Wagota na Junior B hapo, Bella na Yvonne.
Mr. Director J, big up my bro.
Salute.
Hapo ndo niliingianga True KTV, nikaanza kufanya kazi na True KTV mpaka saa hizi. So nikiwa pale kwa True KTV, mwalimu ni nani? Si ni Director J.
Director J.
Saa hizi mimi ni nani?
CEO.
Saa hizi mimi ni director, manager at the same time. Saa hii nanyorosha watu matest. Unaona?
Sasa iko best, ndugu yangu.
Saa hii niko best, ndugu yangu.
Unajimanage.
Saa hii najimanage.
Sasa ndugu yangu, kitu moja naweza taka uadvise mtu tu hapo, mwambie life ku give up na kuto give up Kuna matokeo. Then wa pia tu mtu njia kiasi tu, usiende sana venye anaweza jikeep. Najua kuna mtu hapo ndo ameanza channel but anaona ni kama asongi. Maybe anataka give up, lakini kuna do maybe pia venye ulikuwa but huku give up kukafunga kanjia fulani. Nataka uambie tu kitu hapo, waambie venye kuko kidogo tu line up ya kupitia hizi vitu, kuna challenges, yani uambie ukifanya hivi inakuwa hivi, ukifanya hivi inakuwa hivi. Na kila kitu najua pia ulipitia challenges hadi ukafika penye huko. Huwezi kosa kupitia challenges ufike hapo penye huko. Hiyo na Ziko.
Challenges zipo.
Sasa waambie kitu hapo ndugu yangu.
Challenges zipo. So kitu ya kwanza is like, kitu ya kwanza mi naweza ambia mtu mwenye upcoming, mwenye unajaribu, yani uko na future ya kufanya kazi kama hii, challenges zipo. Challenges, kitu ya kwanza, ukianza kufanya hii kazi, kitu ya kwanza, don't expect anything. Expect nothing. Ah, na alafu kuangalia kamera.
Nothing. Yeah.
Expect nothing. Expect nothing kutoka kwa hii kazi. Yaani ukiona umefungua channel na unaweza fanya kitu, first thing, expect nothing. Usi expect kuweka video leo upate pesa kesho, upate pesa next month, upate pesa next week, upate pesa hiyo siku ingine. First thing, expect nothing. Wewe fanya kazi yako kwa utaratibu, kwa uzuri, yaani kwa njia yenye unaona ume attract watu, kitu ya kwanza. Kitu ya pili, kuwa mpole kwa watu. Unaona? Kuwa mpole. Yaani elewa hii ni kazi yenye naweza fanya. Hakuna mtu umake kitu ukiwa kitu ya kwanza na haraka, ukiwa hujui kitu unafanya. Learn kwanza, kuwa mpole. Mimi naweza tu kuambia hivyo, kuwa tu mpole na utulie. Usiende mbio na usikimbie sana kufikia mtu wako mbele. Enda na speed yako. Na usifanye kitu kwa sababu ya mtu fulani anafanya. Na usifanye kitu kukombea ati sijui nini. Wewe fanya kulingana na uwezo wako. Ukiona leo umepata 2 views, thank God. Hizo 2 views ni zako. Usitamani kupata 1000 views ama 200 views ama 20 views. Na hiyo siku unafaa upate 20. Endana na hizo views zako. That is the thing. Na kitu ingine, usirukaruke. If you are content creator unakama kufanya content, usirukaruke. Leo usifanye test, kesho interview, hiyo siku ingine comedy, hiyo siku ingine drama. Hao watu pia wanatakanga kufollow kitu kimoja.
Kimoja.
Wewe hujaona gari inabeba watu, sasa gari imesimama hapa. Si ndio? Hujaona gari inaenda Western, imebeba watu wa kwenda Mombasa, wa kwenda Namanga, wa kwenda Kisumu, wa kwenda wapi? Gari ya Western inabebanga watu wa Western.
Yes. Western.
Unaona? Ndio sasa iende kwa haraka, kwa utaratibu na hivi ifike.
If yani yezi by the way umefikiria.
Usichanganye yani.
Yeah.
Usichanganye, leo unapea watu comedy, kesho drama. Kama ni udaku wapee udaku. Kama ni comedy wapee comedy. Kama ni drama wapee drama. Huyo mtu atajuanga tu nikiboeka nikitaka drama. Naingia hapa naona drama.
By the way, ndugu yangu ameongea hapo kitu nikakumbuka, kwa hii channel bado mtakuwa mnakutana na comedy zake, anataka azifufue, azichanganye huko penye anafanya main channel, asifanye hizi vitu, atakuwa anajaribu muone alikuwa perfect wapi, mwambie hey, ndugu yangu kumbe ulikuwa hivi na hivi. Ndo mjue mambo alikuwa anafanya kitambo, atafanya test ya comedy, hata najua itakuja, mtaona tu. Ama ni aje ndugu yangu?
Ndio hiyo sasa.
Yeah. Sasa iko hivi, nashukuru sana ndugu yangu. Hope you have get something from my brother. Kwa kuna channel hapo, you can't give up because unajua kuna challenges. Hadi mimi penye nimefika hapa ni Mungu tu, ama ni ndugu yangu? Hata umesema Mungu kweli ama umekuwa tu na flow ndugu yangu?
Yeah.
Eh? Ni Mungu tu.
Kwa Mungu huko niuliza, lakini mimi najua lazima tuweke Mungu mbele ndio kila kitu ki run smoothly, man.
Yeah. Yeah, but I'm happy to meet the guy. Yeah, nataka. By the interviews mtakuwa mnazipata hapa, najua nataka nitafute mzee wa kijiji so that aniambie kijiji na flow aje, cause kuna watu tulienda kusanitize tukapata hii kijiji iko na machawi kibao. So I want to find the guy, mzee wa kijiji, nimuulizie maswali maswali atuambie venye hii kijiji inakaa. Ndio hata mkifuatilia hizo story mjue story kama tumetoka kwa hii kijiji, mjue kumbe kijiji inakaa hivi, ama ni aje ndugu yangu?
Ndio hiyo sasa.
Yeah, mtakutana na video, nitakuwa na mzee wa kijiji hata kaa si sahi, but naenda kumtafuta. Huwezi tafuta tu mtu hivi hivi, lazima umuelezee. So unajua watu wengi huku ushago hawapendi kamera. Yeah. Here is your boy Mofa aka the Shy Boy. Hope tutakutana baadaye kwa udaku kibao. Bye bye.